Habari wapendwa, jina langu ni Swahib Hassan Jiliwa, msimulizi pia mtunzi wa simulizi hii nzuri kabisa inayoitwa Mungu Atawasamehe. Ni simulizi moja ya kuhuzunisha na kusisimua ambayo ni tukio linaloleta maudhui mengi, pia kufunza na kuonya. Nipende kukaribisha tena katika peji yangu hii ya YouTube au channel ambayo inatambulika kwa jina la Habari TZ Online TV. Pia kwa upande wa Facebook andika Habari TZ. Pia kwa Instagram tutafute kwa peji ya Habari TZ underscore Bongo Mix. Kwa namba ya simu ambayo utaweza kupata simulizi hii kwa WhatsApp ni 0711 0716 43 73 11. Nikikusimulia simulizi hii, hii ni sehemu ya kwanza inayoanza kama ifuatavyo. Miaka kadhaa iliyopita alikuwepo kijana anayetambulika kwa jina la Mohamed. Kijana huyu alikuwa ana elimu ya kidato cha nne na ambaye alikuwa anasubiri matokeo ya kwenda katika kujiunga na chuo ama kidato cha tano, ina maana form 5. Kijana huyu aliona kukaa nyumbani haileti tija, alijishughulisha na shughuli mbalimbali za hapo kijijini, pia hata kujiingiza katika mambo ya kusajili laini za simu na kujipatia kipato. Alishawahi fanya kazi sehemu mbalimbali katika kutoa huduma ya kusajili laini za simu kama vile Tigo, Voda na Halotel. Siku moja alisafiri kuelekea katika wilaya fulani huko ndani ndani kabisa kwenye vijiji, ambapo alipata tetesi kwamba huko huwa huduma za kusajili laini hakuna na huwa watu wanatumia simu lakini laini wanapata kwa shida sana. Alijitolea kwenda hadi huko ili kufanya kazi kwa kuwa ni wajibu wake kutoa huduma katika jamii. Nako alifika na kuanza kufanya kazi. Kesho yake alisafiri kuelekea sehemu nyingine ambako alitoka kwenda kutoa huduma hiyo. Shule ya hapo kijijini ambayo ni shule ya msingi ilikuwa kidogo kilomita kadhaa kutoka hapo wanapoishi wana kijiji, ni mbali kidogo. Katika muda wa jioni ambapo jua lilikuwa limepungua, ndugu Mohamed alitoka kuelekea huko kijijini kwa kutembea kwa mguu kwenda kutoa huduma kama ilivyo ada. Alifika kijijini, akiwa njiani akikaribia pale kijijini akakutana na watoto ambao ni wanafunzi wasiopungua 10 wakiwa wanatokea shuleni. Watoto wale walianza kutishiana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kukimbia huku wakipiga kelele, baba mama, baba mama. Ndugu Mohamed akawa anashangaa wale watoto wanakimbia nini, au labda kuna kitu kibaya wamekiona. Basi ndugu Mohamed, kwa kuwa ni msamaria mwema na ni mpenda watoto, alianza kukimbia kwenda kuangalia ni lipi limewasibu watoto ili aweze kuwasaidia, huku akiwa anakimbia kuwakimbilia na kuuliza kuna kitu gani kimetokea. Watoto ndo wanazidi kupiga kelele. Alijaribu kuwakimbilia watoto wale na akashindikana, akashindwa, na hatimaye watoto kufika kijijini pale na kutoka watu watatu ambao walikuwa fundi seremala wanachonga na kumuona ndugu Mohamed naye anawakimbiza wale watoto, yani kuwakimbilia ili mtoto ili awajue kwamba ni kipi kinawasibu aweze kuwasaidia. Walitoka vijana watatu wakawa wameshikilia mawe. Alivyotokelezea tu katika kona ya nyumba, Walichukua mawe na vipande vya mbao kisha kumpiga. Walianza kumpiga vya kutosha, na akiwa analia na kudai kwamba jamani, jamani, niacheni, sijafanya kosa jamani, mimi sihusiki jamani, sijafanya chochote jamani. Hawakumwelewa ndugu Mohamed, walimpiga hatimaye kuchukua hadi kisu kumkata baadhi ya sehemu za mwili wake na kumtoboa toboa mwilini. Ndugu Mohamed alipoteza fahamu kwa kutokana na shida na maumivu makali aliyoyapata na hatimaye kuzimia. Alizima kwa muda mrefu, na kila mtu akija akiona wale watoto nao wali kwenda kujifungia ndani na kujifungia ili kusikilizia kipi kinaendelea. Basi wale vijana waliendelea kumpiga vya kutosha na hatimaye kufikiria wamuue kabisa, maana wakimuacha atakuwa ni gaidi. Walishauriana vya kutosha na hatimaye kumwongeza kumpiga na hatimaye kijana yule kupoteza maisha. Alitokea kijana mwingine na kuuliza, kwani ilikuwaje kuwaje? Wakaanza kuelezea, huyu bwana alikuja akawa anakimbiza watoto. Sasa watoto walikuwa wanarudi shule, wale watoto bwana angewaua bwana, walikuwa wanakimbia watoto wengi sana. Sasa huyu jamaa huyu ni anaonyesha ni jambazi huyu, anataka aibe watoto huyu. Ndipo jamaa akawauliza, mna uhakika watoto walikuwa wanakimbizwa na yeye kwa lengo baya? Ah bwana, sisi hatujui bwana, hatujui, watoto walikuwa wanapiga kelele. Basi aliomba japo awaite wale watoto aweze kuwauliza. Akawaita watoto wasiopungua wanne na kuwauliza, hamjambo? Hatujambo baba, shikamoo. Marahaba, poleni. Asante. Ehe, unasema huyu baba amewafanyeje? Tumemwona njiani tukakimbia. Aliwakimbiza? Sisi tulikuwa tunaogopa, tunaogopa watu wanasema kwamba kuna watu wananyonya damu. Sasa aliwaambieje kwani mpaka mkakimbia? Sisi sasa tukakimbia tukasema asitunyonye damu, alafu akawa anatuambia ye watoto msikimbie, kwani kuna nini? Tukaogopa. Oho, lakini hajawafanya kitu. Ndiyo. Halafu nini? Basi yule kijana alishauri waangalie labda hata ndani katika begi la marehemu, labda kulikuwa na vitu gani ndani. Kuangalia walikuta simu mbili ndogo ambayo ni Nokia ya tochi na simu kubwa za kutachi au zinaitwa simu janja. Walishangaa na kuona boksi tatu ndani ambazo zilikuwa zimebebelea laini, yani simu kadi za simu. Zilikuwepo laini za Tigo, Voda na Halotel, pia na kitabu na kalamu. Walishangaa mtu huyu wamemzania mengine na mbona, wakajiuliza, wakagundua alikuwa ni mtoa huduma za mtandao za laini kusajili. Alitokea tena Msamaria mwingine na kudai, huyu mtu jana alilala kwetu, ni mgeni, anatoa laini ya kusajili, huduma za kusajili laini kwa pande na maeneo ya vijijini. Wakawa wanajiuliza ni kosa gani walilolifanya na kwa nini wamefanya kumpotezea uhai mtu ambaye hahusiki.
Hii ni mwisho wa sehemu ya kwanza, nikueleze na kukaribisha katika sehemu ya pili ambayo itakuwa inasisimua zaidi. Ungana nami Swahibu Hassan Jiliwa kwa ukurasa wangu wa YouTube. Unaweza kupata simulizi hii kwa jina la Habari TZ Online TV. Huo ndio ukurasa wenye habari hizi na matukio mengi mbalimbali na elimu na simulizi zingine. Asante.